Yetu ni ya kiroho, anajua vita yetu ni ya kiroho, anajua tunatakana kutumia roho zetu kupigana na yeye, lakini yeye akikuja anagonga mwili, anagonga mwili, anagonga mwili yako mpaka wewe unainua mikono mikono.
Mkono.
Unajua yeye hana mwili yenye wewe utagonga, eh? Sasa yeye anajua hii kama mtu kamejifanya hapa ndio kanaoma kananisumbua, anakuja anakugonga mwili pa, hata anaweza kukugonga na magonjwa, anaweza kukugonga na shida, anaweza kukugonga na nini, mpaka unakaa hivi unajaribu kufikiria hii mambo gani imeenda. Na sijui kama unaelewa, mara nyingi zikikuja, shetani anakaa kando, anakuambia useme Mungu amekuacha, Mungu ndiye anakuumiza.
Mm.
Eh? Atakwambia sasa kwa mawazo, ona tu vile Mungu anakufanyia. Ona vile Mungu amekuletea ugonjwa. Ona vile Mungu amekuletea shida. Ona vile Mungu amekuacha. Kumbe si Mungu, ni yeye. Sababu anataka attention yako itoke kwake iende kwa Mungu. Uanze kulaumu Mungu. Kuna mahali imesemekana tunapigana na Mungu.
No.
Tunapigana na Mungu kweli?
No.
Hapana. In fact, Biblia inasema Mungu ako upande wetu.
Upande wetu.
Praise the Lord.
Amen.
Sijui kama unaelewa, ukiwa na mtoto mdogo kama ya miaka 2 ama 3, na wewe ni mzee mzima kama ya miaka 50, alafu mtoto yako mdogo aanze kupigana na mwingine, alafu wewe uingie kwa hiyo vita, nani anaonekana mjinga?
Ni wewe.
Eh? Wewe mnataka Mungu aonekane mjinga kuenda kwa vita ambayo haimuhusu.
Mm.
Hii vita ni yetu sisi tupigane.
Pigane.
Ile kitu tu Mungu ni kututia nguvu. Eh? Ni kututia nguvu. Lakini si atusema Mungu nipiganie, Mungu ni wewe, ni Mungu ni. Hapana. Mstari wa 27 inasema, but I discipline my body and bring it into subjection, lest when I preached to others, I myself should become disqualified. Soma hapo, pastor. Huyo ni Paulo anasema,
Bali nautesa mwili wangu
na utesa mwili wangu.
na kutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Na Paulo anasema mambo mawili. Anasema ninatesa mwili wangu na kuutumikisha. Ninatesa mwili wangu na kuutumikisha ili nisiwahubirie watu wengine na mimi nikataliwe. Bwana asifiwe.
Amen.
I discipline my body. Hii body inataka discipline, discipline, discipline. Mwili yako usipoiweka kwa discipline. Siku ingine nilikuwa naambia wapendwa wengine, nilikuwa naongea na couples, nikawaambia hivi, Mungu anatupatianga watoto wakiwa very innocent, hawananga kitu kwa akili yao, vitu ni zile zitawekwa na watu. Alafu Mungu ametuambia kwa Bible namna ya kulea watoto, na moja ya jambo ametuambia ni kuwapatia discipline, kuwaweka nidhamu. Sasa niliambia hawa nikawaambia, usipoweka mtoto discipline, yeye akiwa mkubwa atakuweka discipline,
Discipline.
sababu atakuta you are a disciplined father. Na kwa hivyo wakati utamuongelesha atakuweka nidhamu. Hata anaweza kukuambia hapa, mimi ndio nitaongea, si wewe utaongea.
Taongea.
Unajua kwa nini? Wewe hukumwambia hivyo zamani, hakuwa anajua hapa wewe ndio kusema. Alilelewa akijua hapa ni kila mtu kusema,
Kusema.
alafu anafika mahali anaona hata wewe haufai kusema.
Kusema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sia wangu anajua, mimi nawaambiaga ikifika wakati mwingine nawaambia hapa mimi ndio kusema.
Kusema.
Hata saa ingine nawaambia hatutatoshea hapa wawili. Eh? Najua sio hiyo sasa ni nidhamu, kwa sababu nisipofanya namna hiyo Derek ndiye ataniambia ati hatutatoshea hapa na wewe. My friend. Sasa hii mwili inataka discipline.
Discipline.
Inataka discipline, inataka iwekwe nidhamu. Nidhamu. Kuna vitu vingine hata mwili inataka unaikataza. Unaiambia hiyo sitakupea. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, hii mwili yako zinaweza hata taka pombe.
Mm.
Eh?
Mm.
Zinaweza taka pombe.
Mm.
Si wewe ndio umekataa utaipea.
Mm.
Eh? Ikipata nafasi hii mwili itakunywa. Itakataa. Lakini unaipatia discipline, unaiambia hiyo sitakupea.
Mm.
Sitakupea. Hata saa ingine unaambia mwili kukulakula ovyo ovyo sitakupatia. Kuongea ongea ovyo ovyo sitatoa maneno. Mwili nataka ipewe nidhamu, nidhamu, discipline.
Discipline.
Discipline. Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua hapa saa ingine unafikiria Paulo peke yake ndio mhubiri, sisi wote ni wahubiri. Unaelewa kweli? Kuna wakati unaongeaga na mtu neno la Mungu.
Mm. Mm.
Kuna wakati unahimiza mtu na encourage mtu. Imagine wewe uencourage mtu aingie mbinguni na wewe ukose. Uwe disqualified. Bwana asifiwe.
Amen.
Iko wakati niliona movie ingine ya rapture, kama movie kadogo tu ka rapture. Sasa jamaa aliona dream, aliona ndoto, na kwa ndoto akaona vile rapture imefanyika, na katika hiyo ndoto akaona watu walienda na yeye alibaki na watu wengine, na akaona ile mateso itatokea baada. Unajua alionyeshwa hilo ni dream, akaionyeshwa kila kitu. Sasa na yeye alikuwa amejaribu kuhubiriwa aokoke, amekataa. Hataki mambo ya kuokoka. Lakini alipoamka kwa hiyo ndoto, alikimbia anatafuta mtu wa kumsaidia. Na kwa ofisi mahali alikuwa anafanya kazi kulikuwa na ndugu ambaye huyu ndugu amejaribu kumhubiria mara nyingi sana na yeye amekataa. Sasa alikuja akamwambia, ile wokovu na kuanga nimekataa, sasa nataka. Sasa nataka unihubirie. Hebu niambie. Sasa huyu akamuuliza, kwani? Akamwambia nimeona ile mambo nimeona. Nimeona. Nimeona ni kweli watu wameenda, rapture imefanyika. Nisaidie. Sasa huyu jamaa akaombea yeye wokovu, akamwombea wokovu.
Wokovu.
Akaombea yeye wokovu. Alafu kama bado wako hapo kwa ofisi, wakiwa tu hapo kwa ofisi, akasikia tarumbeta imelia. Na akamuuliza, umesikia hiyo kitu imefanya? Huyo akamwambia mimi sijasikia kitu. Alafu ghafla binifu, wanasemanga hivyo,
Mm.
ile kufumba na kufumbua.
Mm.
Eh?
Mm.
Huyu jamaa mwenye ameombewa wokovu akapotea kwa ofisi. Yeah. Sasa jamaa anajaribu kuangalia kama yeye ndio ako kwa ndoto ama ni nini. Akatafuta, hakuna. Akaenda kutafuta secretary mwenye alikuwa ameokoka, ameenda. Sasa yeye amebaki. Akasikia kwa TV wanasema rapture imefanyika na wapendwa wameenda. Akaanza kusema no, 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 it cannot happen. Haiwezi fanyika. Mimi siwezi achwa. 17 years. Lakini yeye aliachwa kwa sababu hakupatia discipline. Kuna mahali nidhamu ilimtupa. Kuna mahali nidhamu ilimtupa. Sasa hapo sitawaambia muende kutafuta hiyo movie. Hapo penye nidhamu ilimtupa. Anasema I discipline myself and bring my body into subjection. Nataka mwili wangu utii.
Utii. Na utiisha mwili wangu. Na ninataka uelewe hivi. Nani yako in control ya mwili wako? Eh? Nani huwa ana control mwili wako? Sasa nani anaweza kuipatia discipline?
Mimi mwenyewe.
Eh? Wewe mwenyewe, si ni kweli? Kila mtu ako in control ya mwili wake, na kila mtu ndiye anaweza weka mwili wake kwa discipline. Kwa discipline. Sio kama unaelewa, hata hiyo watu naona wanaenda kazi ni kujidiscipline tu, wamejidiscipline. Si ati wanapendanga kuamka mapema. Kila mtu angependa alale mpaka karibu saa 3 hivi. Yaani alale mpaka usingizi iishe. Naelewa kweli? Lakini kama kazi umeandikwa kazi na kazi ni ya wenyewe, na walikuambia uripoti kwa kazi 6:30, na kuambia mwili yako utaiweka kwa discipline mpaka iwe inaamuka mapema by 6:30 ikufikishe kazini. Si ni kweli?
Yes.
Inawekwa discipline. Sijui wazungu walijaribu jaribu kidogo, maana hawa ndio walikuja na timetable ya kukula, ya breakfast, lunch Na supper.
Time.
Sijui kama unaelewa, ukiingia kwa hiyo program ya breakfast, lunch na supper, hiyo masaa ikifika mwili huwa inaitisha. Ni kweli?
Yes.
Masaa ya lunch ikifika mwili inakuambia nasikia njaa. Inakuambia. Hata saa ingine ukiwa hapa church inakuambia mpaka unaweza ona mhubiri amekaa sana na masaa ya kukula imefika. Nasikia njaa. Sababu unajua mwili inaongeanga, hii mwili huwa inaongea. Inaongea. Sijui kama unaelewa, jioni tukikunywa uji twende kulala, mwili itakwambia tumelala na njaa. Hata ikifika saa 6 ya usiku usingizi nakataa, sababu mwili inakuambia uji. Uji. Sababu kuna vile tuliizoesha, unaelewa kweli? Kuna vile mwili ilizoea na huwa inataka ipewe vile inataka. Lakini saa ingine Paulo anasema hii mwili saa ingine ipewe discipline. Siku ingine uiambie utalala kwa uji. Ikileta shida usiku ambie hata kesho utalala kwa uji. Mpaka wakati utagundua mimi ndio niko in control. Sasa unajua itafika mahali kuambia vile unataka tutalala tu. Paulo anasema nisihubirie watu wengine nikuwe disqualified.
Yes.
Ni mimi nikose kuingia. Niongee kati ya pili ni crown of life. Hii ya kwanza tumeongea taji isiyoharibika. Na tumeona taji isiyoharibika unaishindania, haikuji bure. Iye unashindana. Na unashindana namna gani? Kwa kuweka nidhamu kwa mwili wako na kukaa vile Mungu anataka. Hii si ya wachungaji, hii ni ya kila mtu. Anybody can get this crown. Bora tu adili na mwili yake vile inatakikana. Bwana asifiwe. Aweze kucontrol mwili wake, mwili wake simcontrol. Aruhusu roho acontrol mwili. Mtu yeyote ambaye ataruhusu roho acontrol mwili atapata hii taji. Atapata hii taji. Crown of life. Crown of life will be given to those who successfully endure temptation. Crown of life will be given to those who successfully endure temptation. Itapeanwa kwa wale ambao wanastahimili majaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni taji Ya uzima. Taji ya uzima. Na hii taji ya uzima itapeanwa kwa wale ambao wakati majaribu ilikuja walishinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua majaribu huwa yanakuja kukushinda. Ukiona majaribu imekuja, shetani anakuanga ameweka target, anataka kukuangusha, na kwa hivyo analeta majaribu. Na by the way, saa ingine huwa hatuelewi katika ulimwengu wa roho, shetani huwa anakaa chini na anapanga, sawa sawa, na wanapangianga kila mtu kulingana na wokovu yake. Wanakukagua vizuri na wanaulizana, tukitaka huyu aanguke tunaweza tumia mbinu gani? Alafu wanaanza kuuliza, angalia areas yake ya weakness, areas of weakness.
Weakness.
Sasa wanaanza kuangalia wewe unakuanga weak kwa area gani? Kama area yako ya weakness ni hasira, kwa mfano, watakuchorea kwa hasira. Utachorewa kwa hasira, na watasema jaribu karibu kila mtu amkasirishe. Alafu kwa sababu pia anakuwa church, wanasema hata mchungaji amkasirike. Na wanasema mchungaji akimkasirisha atatoka church. Sasa saa ingine wewe unakuja church, sasa anaongea unakasirika vibaya sana. Ujui ulipangiwa. Ujui ulipangiwa. Mpaka unasema na mimi nitamwachia. Sasa ukimwachia wanasherehekea.
Wanasherehekea.
Wanasema huyo tumeshinda. Wanasema sasa vile amemwachia church, sasa mpeleke kwa mambo ingine yenye itamfanya hata asikumbuke kurudi church. Na hizo ni mbinu. Kwa nini ukose taji ya uzima?
Uzima.
Biblia inasema hivi katika James chapter 1 verse 2 na 3. James chapter 1 verse 2 na verse 3. Nasema hivi. Acha tu nianzie verse 1. Verse 1 inasema James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ. Huyu ndiye anatuandikia. James, Yakobo, a servant of God, ambaye ni mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Bwana Yesu Kristo. Alikuwa anaandikia kabila 12 za Israeli. Anasema, my brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Hebu tusomee.
Biblia inasema Yakobo mtumwa wa Mungu na Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu, imani na hekima. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
mkiangukia katika majaribu mbalimbali,
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu
mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta subira.
huleta subira. Saburi na iwe na kazi kamilifu,
Hiyo saburi iwe na kazi kamilifu,
mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Sasa Yakobo anaandikia wapendwa na anasema count it all joy, muhesabu Ni furaha wakati tunapitia kwa majaribu. Sijui kama mnaelewa, majaribu haikuangi furaha. Sawa sawa? Majaribu haikuangi furaha. Ndio sababu Yakobo anasema you count it. Eh? Uihesabu kuwa furaha kwa sababu haikuangi furaha. Haikuangi furaha. Sasa inataka wewe uhesabu wakati unapita kwa majaribu, uhesabu hiyo kuwa ni furaha hata kama inakuumiza. Uhesabu kuwa ni furaha. Count it all joy when you fall into various temptations. Anasema knowing that the testing of your faith produces patience. Mkijua ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, wakati imani yenu inajaribiwa, kuna kitu Mungu anataka hiyo majaribu ikuletee, na anataka ikuletee uvumilivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wapendwa wengine wanaombanga, wanaambia Mungu nipe uvumilivu.
Uvumilivu.
Si hata iko wimbo tunaimbanga hiyo. Unaambia Mungu ati akupe uvumilivu. Ukitaka Mungu akupe uvumilivu, unamwambia aruhusu majaribu ikuje, sababu otherwise atakupea aje? How? Hakuna njia ingine unaweza pata kuwa mvumilivu kama hakuna kitu ya kuvumilia. Sasa wakati unaambia Mungu nipe uvumilivu, unamwambia nipatie vitu ambayo itanisumbua mpaka nivumilie. Praise the Lord.
Amen.
Na hizo vitu zikikuja, Biblia inasema count it all joy. Hesabu hiyo kuwa ni furaha. Najua wacha nikwambie, watu huwa wafurahii kuumia. Eh? Watu wafurahiagi kuumia. Ati wewe mgonjwa, ukose pesa, uko na shida, watu wakuongee maneno hii, alafu na wewe umefurahi. Hata mwingine atakuuliza, kwani hii maneno wewe hujasikia haijakuja? Sababu watu huwa wanatarajia maneno mengine ikikuja ikukute umehuzunika, ikufanye ukasirike, ikufanye ufure sana. Unaonaje kama kwa church wapendwa wamekuongea vibaya, alafu wewe ndio wa kwanza kuja kwa ibada? Nasema I count it all joy. Mimi nahesabu yote kuwa ni furaha. Maneno yenye wapendwa wamenisema mabaya mabaya, na hesabu kuwa ni furaha kuwa katika uwepo wa Mungu. Ni kama naelewa sisi naweza kaa hata miezi 6 bila kwenda church. Ukijaribu kuimagine mtakutana na fulani hapo na ile maneno alisema. Biblia inasema count it all joy. Unajua kwa nini? You are looking for a crown of life. Wewe ndio unatafuta crown. Huyu mwenye anakuudhi labda hata hatafuti, na labda pia Mungu anamtumia aone kama you are ready for the crown, aone kama wewe uko tayari kupewa taji. Saa ingine anaruhusu. Si Mungu aliruhusu hata Yesu ajaribiwe? Si aliruhusu shetani amjaribu? Naelewa kweli? Si Mungu angezuia tu shetani asimjaribu Yesu, lakini alimruhusu kwa sababu alijua Yesu hata shetani akimjaribu namna gani, Yesu atashinda. Alijua atashinda. Na Mungu huwa anajua wewe ambao umeokoka, ambao umekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama shetani atakujaribu namna gani, anajua utashinda.
Utashinda.
Utashinda. Anajua utashinda, na huwa anataka ushinde. Na ndio sababu anaruhusu hiyo mambo ikuje ili wewe ushinde. Umeshawahi soma Biblia katika kitabu cha Revelation? Huwa inaongea juu ya washindi. Eh? Ukisoma hizo barua zote zenye kanisa iliandikiwa, huwa inasema na washindi watapata hii, na washindi, na washindi, kwa sababu Mungu ajuagi kushindwa. Haiko kwa vocabulary yake.
Hawezi shindwa, hajui kushindwa. Yeye anajuaga tu kushinda. Na Mungu pia huwa anajihusisha tu na washindi. Sijui kama mnaelewa, shetani alishindwa. Wakati alijaribu kuwa Mungu, alishindwa kuwa Mungu, si kweli?
Yes.
Alipojaribu hata aweke kiti yake huko mbinguni alishindwa. Mpaka akashindwa, akatupwa kutoka huko akaanguka hapa. Sijui kama unajua ni kiongozi ya wale wanashindwa. In fact wale wanashindwa wote ni wake. Is the leader of failures. Na angependa kuwe na wale wameshindwa wengi. Ndio pia awe kiongozi ya watu wameshindwa. Pia anajaribu kwa. Imagine hata ukiwa leader ya wale wameshindwa. Unajua ya ajali. Bado is leading hata kama ni wale wameshindwa. Na ako na crowd. Usifikirie ati ako na crowd. Ako na wengi wale wameshindwa. Hata anaweza kukuambia angalia wale wameshindwa na wale wameshinda. Ukiangalia unaona wale wameshindwa ni wengi. Na nakwambia hawa wote ni wao. Hata kama alishindwa mbinguni, hajashindwa na wenye wameshindwa. Biblia inasema ya kwamba imani yenu ikijaribiwa inaleta uvumilivu, na uvumilivu huwa inafanya kazi mzuri, a perfect work. In fact, mtu akivumilia anakamilika. Anakamilika. Unajua, ukikuta wamama na wazee wale wamezeeka sana kushinda hata mimi namna hii, wale wazee kabisa wakongwe, wamama na wazee ambao wako kwa ndoa, waulize kama wamevumilia kitu kwa hiyo ndoa, watakwambia wamevumilia sana. Nasikia kweli? Ndio hiyo ikuwe perfect, wamevumilia sana. Hiyo kuvumilia imewasaidia kukamilisha. Hata unaweza sema mimi nataka niwe kama huyu shosho, naona tu huyu shosho na huyu gogo bado, huyu mzee bado anaendelea. My friend, wamevumilia. Ndio uone yao imefika hapo, wamevumilia mambo mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu ya siku hizi hawataki kuvumilia.
Kuvumilia.
Hawataki kuvumilia. Mtu anakukosea tu kidogo, umekasirika. Umeenda. Umekutana na mwingine, mumekaa kidogo, tena anakukasirisha, umekasirika, umeenda. Sasa uvumilivu huwezi kamilika ndani yako. It cannot produce good works. Hata hii safari ya kwenda mbinguni inataka kuvumilia. Kuvumilia. Imagine mimi nilifikiria hivi wakati niliokoka, nilifikiria tunaenda mbinguni haraka. Nasikia kweli, hivyo ndio mimi nilifikiria. In fact, wakati niliokoka sikuwa naona kama tunaweza maliza mwaka bila Yesu kuja. Sikuwa naona. Mimi nilikuwa naona tu wakati nimeokoka Yesu anakuja na sisi tunaenda. Na sijui kama unaelewa, wengine wenu mlikuwa hamjazaliwa wakati hiyo. Most of you mlikuwa hamjazaliwa wakati niliokoka. Na imagine mmezaliwa, alafu tuko na nyinyi kwa ile race yenye nilikuwa ninafikiria nitaenda kabla hujazaliwa. Sijui kama unaelewa, kutoka wakati hiyo mpaka saa hii ni kuvumilia.
Yes.
Si ati kitu haijakuwa rahisi. Ni kuvumilia.
Kuvumilia.
Ni kuvumilia. Sababu mambo yenye nimepitia ndani ni mengi. Magonjwa nimepitia ndani ni mengi, shida nimepitia ndani ni nyingi. Hata kutukanwa, nimetukanwa mara nyingi. Nimewekelewa mambo ambayo si ya ukweli mara nyingi. Lakini hii mambo yote inabidi nivumilie.
Nivumilie. Kwa sababu gani? Ninatamani kufika mbinguni, ninatamani nipate hii taji, na hii taji sitapata bila kuvumilia. Na wewe pia hutapata hii taji bila kuvumilia, kwa sababu wakati majaribu itakuja, ikikushinda, hakuna taji. Bwana asifiwe. Anasema uvumilivu huwa inafanya kazi mzuri. Patience, let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Yaani ukivumilia vizuri, ukivumilia vile inatakikana, inasema unatakana ukamilike, ukuwe mkamilifu, ukuwe complete, uwe hakuna kitu wewe unakosa. Bwana asifiwe. Hakuna kitu unakosa. Si ukiwa na Yesu unakuwa na kila kitu.
Yes.
Sijui kama unaelewa, unaweza kuwa na Yesu na ulale na njaa. Ni kweli? Umeokoka tu vizuri, uko na Yesu, unaomba, unaenda church, alafu unajikuta siku ingine umelala na njaa. Usilalamike, hiyo njaa inakuwa imekuja kukukamilisha. Kuna area labda katika maisha yako iko na shida. Saa ingine appetite yako itakana ishughulikiwe. Sasa Mungu ana make sure upati chakula kama siku moja ama mbili, ile appetite yako ishughulikiwe, maana anaona inaweza kukuzuia kwenda mbinguni. Unajua kuna watu wengine wanakulanga mpaka atapike. Yaani as long as chakula iko hapo, eh? As long as chakula iko hapo, yeye anaweka tu. Mpaka inafika mahali hakuna mahali inaweza enda, inabidi ijilazimishe kutoka. Aende amwage nje na tena akuje aendelee na ile ingine bado iko hapo. Appetite inamsumbua. Mtu kama huyo Mungu anatakana ampatie majaribu ya kuvumilia, na majaribu yake ni amuondolee chakula for some time, angalao ajue kujizuia. Umeshawahi enda mahali ukute vyakula iko mingi, alafu uone wapendwa, wapendwa, siongei wale watu wa nje, uone wapendwa vile wana behave kwa chakula, mpaka unashindwa huyu mtu ako na tumbo tatu ama ni nne, kwa sababu chakula yenye amechukua ni kama ya watu watano. Mzee mwingine huko kwetu nyumbani kitambo alikuwa na hiyo shida ya kukula, lakini alikuwa